Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuko kwenye uzinduzi wa kitabu changu cha riwaya kinaitwa Mtafiti, na uzinduzi huu ninaofanya hapa kwa lengo kubwa la kuamsha ari ya kusoma vitabu, lakini vile vile kuwakutanisha wasomaji na waandishi na wadau wengine wa vitabu Tanzania. Kwa hiyo tuna matarajio yangu kutokana na uzinduzi huu watatokea Watanzania wengi watakaopenda kununua vitabu vya Kiswahili hususan cha kwangu na vya wengine, na pia watajenga utamaduni wa kuendelea kupenda kusoma Kiswahili kuanzia leo na kwenda mbele. Hilo ndio lengo kubwa la hafla hii na uzinduzi huu. Yeah, ni kweli hizo shutuma zipo, Watanzania si wasomaji, lakini baada ya uzinduzi huu, na ndio maana unaona tunachukua hatua za makusudi ili watu wapate kuona kwenye vitabu kuna nini, kwa sababu kwenye uzinduzi huu nimetengeneza na video clip au filamu fupi inaonyesha matukio yalikuwa ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa na ukakasi wa kununua vitabu watakapoona sasa yale mambo ambayo wanayakosa kitabuni kupitia kwenye ile filamu, watakitafuta hichi kitabu wakinunue. Kwa hivyo ile tabia ya kuficha ficha vitu kwenye vitabu mtakuja kunyang'anywa, kwa sababu sasa hivi watakuwa wanasoma Watanzania. Ukificha hela watachukua, wataikuta. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba ili Watanzania wawe na utamaduni wa kusoma vitabu, lazima juhudi za makusudi zifanyike, kama matukio kama haya yafanyike, mauzinduzi, ufanyike uzinduzi wa vitabu, yafanyike maonyesho ya vitabu, yafanyike maongezi ya vitabu. Sijui nikisema nadhani mtanielewa. Waandishi wanakaa wanaongea na wasomaji, kuna nini kwenye vitabu na kwa nini wasome.
Ni nini hasa kilichopo ndani ya kitabu? Ni nini hasa kwa kifupi?
Hichi kitabu kinazungumzia kiufupi ni hujuma kubwa iliyokuwa kwenye shirika kubwa ambalo lilikuwa limeaminiwa na serikali kuendesha utafiti wa madini katika nchi yetu. Sasa kuna hujuma imefanyika kuidhulumu serikali pesa. Sasa wale waliogundua zile hujuma wakawa wanajaribu kuuawa. Mmoja wao ni mtafiti. Yule aliyofanya utafiti akapeleka ripoti sahihi, wale wataalamu kwa tamaa zao binafsi wakaificha ripoti sahihi, wakapeleka ripoti ambayo si sahihi ili waendelee kunufaika kwa maslahi kutoka serikalini.
Kuna uhusiano wowote na hiki kilichofanyika juzi cha serikali ya awamu ya tano katika masuala ya
Huo ni uandishi. Hii story imeanza kuandika mwaka 2013.
Ndugu waalikwa, sasa kama nilivyosema katika nafasi kuwatambua tu baadhi ya watu ambao wameandaliwa hapa wako nao hapa kwa sababu ya muda hawataweza kuja kuzungumza, lakini naomba tuwatambue tu hawa wachache, kisha baada ya utambulisho huu MC ataweza kuwaleta sasa kuondoka.
Haya yametokea juzi. Kwa hiyo ndio uone mwandishi ni dira. Anatizama jamii alafu anajaribu kutathmini na kutabiri jamii inatakiwa iende vipi, na anaacha kwenye kitabu. Na si mara ya kwanza. Nimesha kuandika vitabu vingi ambao matokeo yake yanakuja kutokea. Mfano wake ni kitabu changu cha Mdunguaji niliandika mwaka 2000,
Naomba nimtambue mwandishi kikongwe nchini ambaye amekuwa kwa miaka mingi, amekuwa picha nguli.
wanajeshi wa Tanzania walienda kuuawa kule Sierra Leone, lakini baadaye miaka 10 baadaye katokea kweli wanajeshi wote wakarudishwa hapa, waliuawa kule Darfur.
Huyu si mwingine ni ndugu yetu Mjerumani Mgengwa, wasimame tu angalau atusalimie.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwandishi anatakiwa anaisoma jamii alafu anaandika vitu vya kuelekeza jamii nini cha kufanya na nini cha kutarajia.
Tunaye pia mwandishi pia na mchambuzi
Mwisho, wito wako ni nini kwa
Wito wangu ni kwamba Watanzania tusijiweke nyuma katika kusoma vitabu, kwa sababu vitabu vina elimu kubwa na vina maslahi makubwa kwenye akili na namna ya kuamua maamuzi katika maisha ya wanadamu.
mahiri sana wa hususan wa vitabu na magazeti, na kwa sababu hiyo amekuja kuonyesha mshikamano kwa amechagua kuchagua. Huyu si mwingine ni Revocatus Mkandala.
Kwa hiyo hivi vitabu vina utajiri wa elimu na vina utajiri wa ufahamu, lakini pia vina burudani.
Katika kuendeleza masuala haya kwa ujumla wake, tunaye mchoraji wa siku nyingi sana nchini. Huyu ni mchoraji wetu Basi yule kule
Kama unavyoona unavyotazama filamu unaburudika, ama unavyotazama tamthilia unaburudika, na kwenye vitabu pia kuna burudani kama hizo.
sana magazeti ya Sun zamani na sasa.
Kwa hiyo Watanzania wachukue wajijengee utamaduni wa kusoma vitabu.
Tunaye pia mchambuzi.